Karibu kwenye Sports Updates ya Uhondo TV, na leo nimekuletea habari ambayo inamhusisha nahodha wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Bwana Ali Samatta, ambaye amekuwa akihusishwa kuondoka katika klabu ya Aston Villa ya nchini Uingereza, ikiwa ni miezi michache baada ya kuitumikia klabu hiyo. Bwana Ali Samatta akiwa KRC Genk alifanya vizuri sana, ambapo ndani ya msimu mmoja aliweza kuwa MVP kwa maana ya Most Valuable Player, yaani mchezaji bora wa msimu katika ligi ya Ubelgiji. Lakini si hivyo tu, aliweza kuwa mfungaji bora katika ligi hiyo ya Ubelgiji. Zaidi aliweza kuisaidia timu yake ya KRC Genk kuchukua ubingwa wa ligi ya huko nchini Ubelgiji. Sasa mara baada ya maisha ndani ya Aston Villa kuonekana si mazuri na kwa upande wake kuonekana magumu, Bwana Ali Samatta sasa hivi anahusishwa kujiunga na timu ya Besiktas iliyoko nchini Uturuki na inashiriki ligi kuu nchini Uturuki. Inaelezwa kuwa Mbwana Samatta huenda akajiunga na timu hiyo kwa mkopo akitokea Aston Villa, ama huenda timu hiyo ikamnunua, kwa maana mpaka sasa hivi ukihesabu Mbwana Ali Samatta na mkataba takriban miaka mitatu na nusu, ambapo alisaini mkataba wa miaka 4 na timu ya Aston Villa. Kwa hiyo huenda akachukuliwa kwa mkopo ama akauzwa kabisa ndani ya timu hiyo ya Besiktas inayoshiriki ligi kuu nchini Uturuki. Na picha mbalimbali zinamuonesha Mbwana Ali Samatta akiwa ametua jijini Istanbul nchini Uturuki kwa ajili ya kuweza kumalizana na timu hiyo ya Besiktas na kujiunga kabisa na timu hiyo. Lolote linaweza kutokea muda wowote kuanzia sasa. Nawe una kipi cha kuzungumza juu ya Mbwana Ali Samatta? Weka komenti yako hapo nasi tuweze kujua una mchango gani ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ya Mbwana Ali Samatta ambaye anaonekana tayari ameshatua kule nchini Uturuki na muda wote kuanzia sasa huenda akamwaga wino ndani ya timu hiyo ama akatambulishwa kujiunga sasa kutumikia timu mpya ya nchini Uturuki. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles na hii ni Sports Updates ya Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa na updates mbalimbali kutokea katika maeneo tofauti tofauti.